Mziki wetu una stanti tofauti tofauti, lakini kuna wengine wakanogewa sana. Manake mziki ukitaka wewe upate pesa basi muonekane mnagombana. Sasa ingekuwa akili mbovu tugombane, alafu huyu anakuja WCB. WCB uko Fella. Lakini tukaacha vyombo vizungumze, tukaacha watu waseme. Mimi namshukuru sana mwanangu nani Diamond. Mimi napenda kumuita Nasibu. Nasibu, kama tungekuwa tuna wasanii watano katika nchi hii, naamini pangekuwa na mabadiliko makubwa. Kwa nini? Kutafuta wasanii wengine, mfano Harmonize, Rayvanny, Lavalava. Kwenye dalili siwezi kumtaja kwa sababu wana nasaba, si ndio? Inawezekana kwa sababu anaweka kwa sababu babangu, babako, njoo kae. Lakini vile vile kaangalia kipawa chake, njoo kae ufanye kazi. Tunaelewana tuzungumza hivi? Msanii gani angekubali kuchukua mzigo yeye mwenyewe kama ule mzigo nitaenda nao mimi na nitafanya kazi nao? Nasibu, emsogea mbele kwanza rafiki yangu, kama upo hapa. Mimi kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna vitu tunavipikaga tu, wanapika watu wa media, wanapika watu wa kawaida. Mimi nafurahi kabla sijafa huyu afanye ngoma na Kiba. Mbona mpongezi kwanza? Ili mradi tuwapunguzie nguvu wale wanaotafuta sababu ya kuwagombanisha wa vijana bila sababu. Maana hatujui mpaka leo ugomvi wa Kiba na huyu. Lakini watu wanaandika wao, wanapata hela wao. Alafu huyu wanamtukana bila sababu. Mtu anachukua picha ya Nasibu ili mradi alete, tayari unamchukia kwa maendeleo yake. Unajifanya wewe timu fulani ili mradi umtukane huyu. Tumwombee dua jamaa avuke huyu. Huyu akivuka atawasaidia wengi. Tumeelewana? Kwa mara ya kwanza huyu kaleta mapinduzi kwa sisi mameneja kulipwa. Wasanii wengine sisi ndio tunatoa hela. Lakini huyu sisi anatulipa. Salamu analipwa, japokuwa anauza magari yule. Analipwa na huyu. Mie diwani nalipwa na huyu. Tale na movement zake zingine, lakini analipwa na huyu. Tumeelewana? Mwanangu, endelea kutulipa vizuri. Ndio nilichokuitia hapa, sio sijaita chengine chochote kakae. Utulipe vizuri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.